Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na mimi ni Adam Hussein, na wakati huu tuelekee huko Washington ambapo rais wa Marekani Bwana Donald Trump ambaye amekutana na waziri mkuu Benjamin Netanyahu wa Israel amesema kwamba Marekani itaimiliki Gaza. Rais huyo wa Marekani Bwana Trump amesema Marekani itachukua udhibiti na kuumiliki ukanda wa Gaza. Trump amesema hayo wakati alipokuwa mwenyeji wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu siku ya Jumanne kwa ajili ya mazungumzo muhimu ya usitishaji mapigano na wanamgambo wa Hamas wa Palestina. Endapo hilo la Marekani kuimiliki Gaza litafanyika, basi hatua hiyo itakuwa imeivunja sera ya miongo kadhaa ya Marekani kwa mzozo wa Israel na Palestina. Jeshi la Marekani lipo tayari kwa ajili ya kusaidia katika ujenzi wa Gaza. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya mkutano huo na Netanyahu, Trump vilevile alirudia kauli yake kwamba Wapalestina wanastahili kuondoka Gaza iliyoharibiwa vibaya kwa vita na wakaanze maisha mapya ya kudumu katika mataifa mengine ya Mashariki ya Kati kama vile Misri na Jordan, licha ya Wapalestina na mataifa hayo mawili yote kulikataa pendekezo hilo la rais wa Marekani Bwana Trump. Rais huyu wa Marekani alisema Marekani itaisafisha Gaza kwa kuyaondoa mabomu ambayo hayajalipuka na kuleta ustawi wa kiuchumi ambao utabuni ajira na makao chungu nzima kwa watu watakaoishi katika eneo hilo. Kadhalika, Trump aliongeza kwamba haondoi uwezekano wa kupeleka jeshi la Marekani kusaidia katika ujenzi mpya wa Gaza. Ila wakati mmoja Trump alionekana kuashiria kuwa si Wapalestina watakaorudi kuishi Gaza, akidai eneo hilo halistastahili kujengwa upya na kukaliwa na watu wale waliopigania na kuishi maisha mabaya katika ardhi hiyo, alisema Trump. Rais huyo wa Marekani lakini hakujibu swali la vipi na kwa mamlaka gani Marekani itaichukua Gaza na kuikalia kwa muda mrefu, kwa sababu ujenzi wa Gaza huenda ukachukua zaidi ya miaka 10 hadi 16. Alisema atafanya ziara huko Gaza, Saudi Arabia na Israel, ingawa hakuweka wazi ni lini atakapofanya ziara hiyo. Hatua ya kuwaondoa kwa nguvu wa Palestina huko Gaza huenda ikawa ukiukwaji wa sheria ya kimataifa na itapingwa vikali sio tu na Mashariki ya Kati bali na marafiki wa Marekani walioko Magharibi. Mara tu baada ya kikao hicho cha Trump na Netanyahu na waandishi wa habari, Saudi Arabia katika taarifa ilisisitiza kukataa hatua ya kuondolewa kwa Palestina kutoka kwenye ardhi yao. Hata hivyo, huu ni mpango utakaobadili historia. Kwa upande wake, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alimsifu Donald Trump kama rafiki mkubwa zaidi na wa kweli ambaye Israel iliwahi kuwa naye. Netanyahu amesema mpango wa Trump kwa Gaza unaweza kuibadili historia na ni mpango muhimu wa kutazamwa kwa karibu. Mbali na hayo, Trump alisema kwamba angependa kuingia kwenye makubaliano na Iran ili kuimarisha mahusiano ya nchi hizo mbili, ila akaongeza kwamba kwa hilo kufanyika, basi Teheran isiunde silaha za nyuklia. Imedaiwa kwamba Iran ipo katika mpango wa kutengeneza makombora manne ya nyuklia katika siku za hivi karibuni kwa ajili ya mapambano dhidi ya Israel pamoja na Marekani. Lakini wakati huu Trump anasema kwamba yupo tayari kurudisha uhusiano na Iran, bali tu kwa kigezo isiunde silaha hizo za kinyuklia. Ama kuhusiana na vita vinavyoendelea Ukraine, Trump alisema kwamba kwa sasa utawala wake unafanya mazungumzo na Urusi pamoja na Ukraine na kwamba mazungumzo hayo yanaendelea vema. Netanyahu ndiye kiongozi wa kwanza wa kigeni kufanya ziara ya White House tangu Trump achukue uongozi yapata wiki 2 zilizopita. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo, ni yale aliyoyaeleza Donald Trump, rais wa Marekani, kwamba mpango wake ni kuimiliki Gaza katika kipindi ambacho anasema jeshi lake litakuwa tayari kwa ajili ya ujenzi, lakini pia kuhakikisha inaondoa mabomu ambayo hayakulipuka kutokana na vita vilivyodumu ndani ya miezi 15. Endelea kutufuatilia nasi tutaendelea kukujuza mengi yanayojiri ulimwenguni, lakini ni kusihi tu mtazamaji wetu usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein.